Anwani ya khutba yetu ya leo, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinasema almaskanu walmarkabu min saadati dunya, kuwa na nyumba tena yenye nafasi na kuwa na kipando tena kizuri, shekhe, ni katika furaha ya dunia. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika sahihu ya Ibn Hibban hadithi nambari 4032, na katika Musnad ya al-Imamu Ahmad hadithi nambari 1448, hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, ya kwamba anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya dunia. Atakayepewa mambo manne huyo amepewa katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza kabisa, almar'atu saliha, kumpata mke mwema. Jambo la pili, waljaru salih, kumpata jirani mwema. Jambo la tatu, walmaskanu alwasi', makazi yenye wasaa, nyumba yenye nafasi kubwa. Jambo la nne, walmarkabu lhani, kupata kipando kilichokuwa kizuri. Kisha mtume wetu Muhammad, mswalieni Mtume Muhammad. Kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa msisitizo wa hali ya juu akageuza shilingi upande wa pili akasema, wa arba'un minashaqawa, na mambo manne ni katika tabu na shida ya dunia. Almar'atu su, kumpata mke muovu, hata awe mzuri kiasi gani shekhe, awe bomba kweli kweli, macho kama hurul ain, muda wa kuwa ni muovu, si mcha Mungu, si mfanya ibada, hamtii Allah na mtume wake, hamtii mume wake, hakika wewe umekosa sehemu ya furaha ya dunia. Na mambo manne ni katika tabu na shida na kukosa furaha ya dunia. Jambo la kwanza, almar'atu su, mwanamke muovu. Jambo la pili, aljaru su, kumpata jirani muovu. Jambo la tatu, walmaskanu dayiq, kupata nyumba yenye dhiki, nyumba yenye eneo dogo. Jambo la nne, walmarkabu su, kupata kipando kibaya. Kwa lugha ya sasa, ukiwa na gari kimeo, shekhe, umekosa moja ya furaha ya dunia, maana kila siku kazi yako ni gereji, kwa taarifa yako. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa darweshi kama wanavyodhani baadhi ya watu, hata baadhi ya Waislamu. Na inawezekana tukawa wengi tunadhani ya kuwa hatutakiwi kuishi duniani maisha mazuri, hatutakiwi kutafuta maisha mazuri, hatutakiwi kutafuta pesa. La wallah, Uislamu umeweka utaratibu, Uislamu umeweka polisi ya kutafuta pesa na utajiri. Allah anasema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara, lakini alichokiharamisha ni riba tu. Aliyekwambia wewe bakia kwa omba omba usifungue biashara ni nani? Uislamu ni dini ya kufanya biashara, kwa taarifa yako.
Wala Uislamu hauna kisokoro kwinyo na biashara, wala wafanya biashara, wala utajiri na matajiri kwa ujumla. Sayyiduna Abu Bakar alikuwa multi-billionaire, Uthman ibn Affan alikuwa ni zilionea. Mke wa kwanza wa Mtume Muhammad Bibi Khadija alikuwa mama tajiri mkubwa kabisa. Uislamu unakwambia tu akhera lazima uulizwe mali yako uliichuma chuma vipi na ukautoa toa vipi. Habari za kusema bwana mimi chumba kimoja kinanitosha, au ukikosa bwana dunia hiyo. Ukiona mtu ana nyumba nzuri, tazama habari za kidunia, aliyekwambia hizi ni za kidunia nani? Mimi inshallah bwana Allah atanipa akhera. Mbona wakata tamaa mapema shekhe? Sikiza Allah anasemaje? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, na miongoni mwao wako wanaosema Mola wetu mlezi tupe katika dunia mema, wa fil akhirati hasana, na katika akhera pia tupe mema, wa qina adhaban nar, na tuepushe na adhabu ya moto. Ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajua umuhimu wa maisha, na hadithi hii ni hadithi tosha kabisa ya kutufahamisha ya kuwa si dhambi wewe kuwa na mke mwema tena mzuri mwenye sifa zote, hata kama mpunga anao sio tatizo. Muhimu awe na dini. Kama hana dini, shekhe atakupelekesha na mpunga wake. Habari ndio hiyo. Lakini pia si dhambi Muislamu kuwa na nyumba, wala si dhambi Muislamu kuwa na kipando. Kimwona mtu kaona gari ya kifahari imepita, watu wa dunia hao, kana kwamba vile ni kosa mtu kuwa na kipando, ni kutojua falsafa ya Uislamu kwa ujumla. Uislamu ni dini ambayo imetufahamisha mambo ya dunia na akhera, na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama suala la dunia kawaachia masahaba open, akawaambia antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mnajua zaidi mambo yenu ya dunia. Sasa njoo msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapokuambia mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza akasema kuwa na mke mwema, jambo la pili kuwa na jirani mwema, jambo la tatu anasema kuwa na nyumba yenye wasaa. Naam, inna min ni'ami llahi ta'ala alaina hiya ni'matu albuyuti walmasakin. Miongoni mwa neema za Allah juu yetu sisi ni pale alipotujalia tukawa tuna nyumba zetu na makazi yetu. Msikize Allah katika suratu Nahli. Msikilize Allah katika suratu Nahli anavyosema. Kaangalia Nahli aya nambari 80. Msikize Allah anasemaje. Allah anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Na Allah amekujalieni nyinyi kuwa na utulivu katika majumba yenu. Allahu akbar. Kuwa na kwako shekhe ni utulivu wa hali ya juu. Kwako ni kwako, hata kama utakunywa uji na chumvi, madama uko kwako shekhe umesitirika. Na Allah anathibitisha katika suratu Nahli aya nambari 80 ya kuwa ukiwa na kwako utakuwa una utulivu wa nafsi na raha ya nafsi na amani ya kutosha. Wallahu jaala lakum min buyutikum sakana, na Allah amekujalieni katika majumba yenu kuwa na utulivu na raha ya nafsi. Na ndio maana ndugu yangu, fanya research hapa mjini. Na ndio maana ndugu yangu, fanya research hapa mjini, pana baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, lakini hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari. Hii ni dalili tosha ya kuwa Allah akikupa nyumba mshukuru sana, hakika amekusitiri na amekupa utulivu na amani ya kutosha katika nafsi yako. Na salamu hizi ziende kwa wale ambao wana nyumba moja, kisha akiona wenzake wana 2, 3, 10, roho inauma. Mimi nimemkosea nini Allah? Kajumba kamoja tu, tena kamoja anakadogesha. Usipomshukuru Allah kwa machache, huwezi hata kumshukuru kwa mengi atakayokupa. Kuna wengine wanalala Kariakoo na maboksi tena mbele ya mafremu ya watu. Usije ukasema kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema miongoni mwa furaha ya dunia kuwa na nyumba yenye wasaa. Kwangu ni kuduchu sana. Pia mshukuru Allah kwa kiduchu hicho. Ukimshukuru kwa kiduchu hicho atakupa kikubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, katika kuonyesha ya kuwa Uislamu unajua umuhimu wa kuishi na sehemu ya maisha ni kuwa na nyumba. Sikiliza mwana wa chuoni Ibn al-Jauzi anatuambiaje? Anatuambia, lamma faragha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min bina'i masjidihi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kujenga msikiti wake Madina, alipohama kutoka Makka akaenda Madina, jengo la kwanza aliloanza kulijenga ni msikiti. Alipomaliza tu kujenga msikiti, bana bijanibihi ghurfataini min muakharati masjidihi min qibali almashriq, wa kanat alqiblatu yawmaidhin ila baiti almaqdis. Alipomaliza kujenga ule msikiti wake wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akajenga nyumba yenye vyumba viwili nyuma ya msikiti wake, kwa sababu kibla wakati huo ilikuwa ni upande wa Baitul Maqdis, Palestine. Kibla ilipobadilika, utaona chumba cha Aisha na mwenzake Sauda automatically vimebadilika, vinaonekana kama viko upande wa kibla, kibla hii ya Makka. Kwa nini amejenga nyumba yenye vyumba viwili? Wakati huo alikuwa na wake wawili. Alipofariki Bibi Khadija, mwanamke wa kwanza Bwana Mtume kumuoa ni Bibi Sauda, kisha akamuoa Bibi Aisha. Ibn al-Jawzi anasema kullama ahdatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahlan tahawwala lahu Harithatu an manzilihi, kila anapoongeza mke Mtume Muhammad alikuwa akizungumza na sahaba wake anaitwa Al-Haritha au Haritha, akimwambia amuuzie eneo lake, akawa anaongeza kiwanja chake, hatta sarat manaziluhu kullaha li rasulillah wa azwajihi, mpaka ikafika pahala eneo lote la sahaba Haritha na nyumba zote za Haritha zikawa kwa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa dafa'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lahu thamanaha kullaha, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa chadezo Hakuwa mwenye kupenda dezo wala cha bure. Anamwambia Al-Haritha, nimeongeza mke, eneo langu halinitoshi, niongezee eneo. Mpaka eneo lote la Haritha likawa la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kuwa alipendelea nyumba zake ziwe karibu na msikiti wake, akachukua eneo lote la Haritha na akamrejeshea gharama zake, akawa ana eneo kubwa na kila mke amemjengea chumba chake katika eneo hilo. Hakuwa garasa, hakuwa darweshi. Na ndio maana alipomaliza kujenga nyumba yake, na ndio maana alipomaliza kujenga msikiti wake, kitu cha kwanza ameanza kujenga nyumba zake. Naam. Na ukiwa na nyumba mashaallah karibu na msikiti, raha ni kubwa sana. Ichukue hii kwa Mtume Muhammad, ichukue hii kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyumba zake zote zilikuwa karibu na msikiti wake wa Madina, tena nyuma ya msikiti, na wakati mwingine nyumba na msikiti vimeshikana kwa namna moja ama nyingine, kuonyesha ya kuwa nyumba ni miongoni mwa neema. Sahaba Uqbatu ibn Amir yasalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, man najatu? Sahaba Uqba ibn Amir siku moja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume Muhammad, man najatu, ni nini uokovu? Uokovu ni nini? Wakati gani mtu atakuwa ameokoka na amepona salama salmin? Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Kipi alichokijibu Mtume Muhammad? Ukipewa yapi wewe unaonekana umepona, umeokoka, uko vizuri kabisa. Kipi sasa alichokisema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na yapi aliyoyajibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Saala Uqbatu ibn Amir النبي صلى الله عليه wasallam. Sahaba Uqba ibn Amir alimuuliza siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, man najatu, uokovu ni nini? Atakayepewa nini huyo ameokoka na amepata kuishi duniani salama salmin. Famadha qala an-nabiy, kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Fadhakara sallallahu alayhi wasallam thalathata ashya, ametaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo matatu, ya kwamba atakayepewa matatu huyo duniani amepona na ameokoka. Faqal, akasema, amsik alaika lisanaka, ukitaka kupona duniani, ukitaka kuokoka duniani, ukitaka kuishi salama salmin duniani, shika ulimi wako, usije ukamudhi mtu kwa ulimi wako, ukamtukana mtu kwa ulimi wako, ukamsengenya mtu, ukaporomosha heshima ya mtu, ukampaka mtu madoa. Hakika ulimi ni kitu cha kwanza kitakachowapeleka watu motoni. Amsik alaika lisanak, shika kwanza ulimi wako, la kwanza hilo. Wal yasauka baituk, na nyumba yako iwe inakutosha. Tosheka na maisha yako na nyumba yako, acha kufuatilia ya watu. Tatu, wabki ala khati'atika, na ukilia lia sana juu ya makosa yako. Ukishika ulimi wako ukawabize na nyumba yako ya watu hayakuhusu, na ukawa unalia juu ya makosa yako na mapungufu yako, wewe umepona na kuokoka duniani. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake juzuu ya 4 ukurasa 605, na katazame katika As-Sahiha ukurasa 888. Waislam, hadithi hii pia yatuonyesha ukijaliwa nyumba ukawa uko bize na nyumba yako na mambo yako, haushughuliki na ya watu, umeshika ulimi wako, uko bize na nyumba yako, uko bize na madhambi yako na makosa yako, na ukalia juu ya makosa yako, wewe utapona hapa duniani na utapona hadi akhera. Kipengele hichi naomba nikifunge kwa hadithi hii moja tu katika Jami'u Tirmidhi, vile vile hadithi nambari 3500, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anatusimulia, anatuhadithia ya kuwa siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja daa النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة فقال, tulimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja akimuomba Allah dua nzito, mambo matatu. Angalia Mtume Muhammad, mambo matatu aliyoyaomba usiku mmoja, dua iliyowashangaza masahaba. Akasema, Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Allah nisameh madhambi yangu. Huyu ni mtukufu wa watakatifu Mtume Muhammad, anamuomba Allah juu ya makosa yake madogo madogo. Mimi na wewe tuna mazito, hatujawahi kufikiria hata siku moja kurudi kwa Allah na kumwomba Allah msamaha. Kwa taarifa yako, hata ukifanya mazito makubwa kiasi gani, wallahi ukisema unarudi kwa Allah, Allah atakupokea kwa mikono miwili. Katika Suratu Zumar anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husameh madhambi yote yote. Rafiki yako akikwambia mwana, madhambi yako mazito mwana, wasagodi mwenyewe ukimwona au ukimfuata msikitini anataka kutoa mbavu. Wewe si wakutubia mwanangu, tumefanya mazito mimi na wewe tunajuana wenyewe mwanangu. Mwambie wewe ni mwana wa shetani, sio mwanangu mimi. Qur'ani inasema Allah anasameh madhambi yote. Kwa nini unanivunja moyo unaniambia mimi Allah hawezi kunisamehe? Kwa kitu cha kwanza Mtume Muhammad anasema Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Allah nisamehe madhambi yangu. Kitu cha pili, wawassi' li fi dari, wawassi' li fi dari, Allah anakuomba unipanulie nyumba yangu, nipe wasaa, nafasi nzuri katika nyumba yangu. Kitu cha tatu, wabarik li fi ma razaqtani, na unibarikie juu ya kile ulichoniruzuku. Hii pia ni dalili nyingine inayoonyesha ya kuwa umuhimu wa nyumba. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa Allah alimruzuku nyumba zake na wake zake wote walikuwa wanaishi kila mmoja katika chumba chake, basi pia alikuwa akimwomba Allah daiman wa abadan ampanulie nyumba yake. Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa jambo la nne. Mtume wetu anasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza, kumpata mke mwema. Jambo la pili, kumpata jirani mwema. Jambo la tatu, kupata nyumba yenye wasaa, yenye nafasi. Jambo la nne, kupata kipando kilichokuwa kizuri. Nataka hii nihitimishe khutba yangu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia vipando mbalimbali hapa duniani na kuonyesha kwamba Uislamu unakwenda sambamba na wakati, na hata Uislamu wakati mwingine umeutangulia wakati. Mengi yatakayotokea mbele ya macho yetu Uislamu tayari umekwisha yazungumzia. Katika Suratu Nahli aya nambari 8, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kuwa ametuumbia vipando mbalimbali, kisha vipando vyetu vya kisasa hivi, magari, matreni, mandege, yote kayataja Allah ndani ya Qur'ani tukufu. Msikize Allah anasemaje? Allah anasema والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. Allah anasema والخيل na farasi, walbighala na nyumbu, walhamira na punda, litarkabuha, vyote hivyo amewaumbia ili mupate kupanda, ili yapate kuwa vipando vyenu, wazina, lakini pia yapate kuwa ni pambo kwenu nyinyi. Ya Rab, ina maana vipando vyetu sisi ni farasi, nyumbu na punda tu. Akasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na ataviumba vingine musivyovijua. Hata mtoto wa nasari anajua nini maana yake. Wayakhluqu ma la ta'lamun, hakuishia kwenye farasi tu, wala nyumbu tu, wala punda tu, wala ngamia tu, vipando vya zamani, bali kasema wayakhluqu ma la ta'lamun, na ataviumba musivyovijua. Ni magari, ni matreni na ni mandege na kila usafiri mpya utakaokuja duniani, katika aya hii vyote vinaingia bila ya wasiwasi wowote. Mtume wetu Muhammad katika kututhibitishia ya kuwa yeye sio darweshi na hayuko nyuma na maisha bora, na ndio maana akatwambia atakayepewa mambo manne huyo kapewa furaha ya dunia: mke mwema, jirani mwema, nyumba yenye wasaa, kipando kasema kizuri. Hakusema ili mradi kipando tu. Alulama wakati wanatafsiri almarkabul hani, kipando kizuri, wakasema wasifu wa kipando kizuri huwa almarkabu sahal, ni kipando chepesi, alladhi tasilu bihi ila almakani alladhi turiduhu bisuhulatin wa yusrin, ni kipando ambacho kinaweza kukufikisha popote unapotaka kwa uwepesi wa hali ya juu, bila ya tabu wala mashaka. Katika Faidul Qadir juzu ya 3 kurasa 399 imekuja almarkabul hani, kipando kizuri, maana yake adabatu sari'atu sayr, kipando chenye kukimbia, chenye spidi. Hivi ndivyo walivyotafsiri wanawachuoni wetu wa zama hizi. Nini maana yake? Maana yake kwa dunia ya sasa, ukiwa na gari nzuri yenye spidi nzuri, wewe umepata kipando kizuri. Na ukipata gari kimeo, miss kila siku, gereji kila siku, shekhe, hii ni stresi, na bado hujapata kipando almarkabul hani kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu nikwambieni, kwa kuwa nimekwisha kukupeni ushahidi kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara baada ya kumaliza kujenga msikiti wake wa Madina, ameanza kujenga nyumba zake. Alianza na nyumba mbili ya Aisha na Sauda, na kila akiongeza mke alikuwa akimwomba sahaba Haritha amuuzie eneo lake ili aweke tena chumba kingine kwa ajili ya mke mpya atakayekuja. Je, alikuwa na vipando? Hana vipando? Njoo sasa usikilize akhbari hizo wanavyotuelezea wanawachuoni watukufu kabisa wa Kiislamu.
Wanawachuoni watukufu wa Kiislamu wanatuambia ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana vipando vingi sana, tena venye rangi tofauti tofauti. Ikhtalafa ulamauna alajillau fi adadi marakib an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walichoikhtilafiana idadi kamili ya vipando vyake vilikuwa vingapi. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad juzuu ya kwanza ukurasa 128, yeye ametutajia vipando ambavyo wanawachuoni wamewafikiana kuwa hivi kweli vilikuwa ni vipando vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipando cha kwanza kabisa alikuwa na kipando cha ngamia. Ngamia wake alikuwa akiitwa Al-Qaswa. Allah, Al-Qaswa huyu ndiye Mtume alimsafiria wakati anahama kutoka Makka kwenda Madina. Siku ya Hijra anakwenda kwa Abu Bakar, jua la utosini, anamwambia suhbatu ya Aba Bakr, nimeagizwa unifuate unisindikize, nimepewa amri ya kuhama Makka. Abu Bakar akasema, nilijua hilo litatokea, niliandaa vipando viwili kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mtume akasema, sitochukua bure, nitakurejeshea pesa zako. Kwa hiyo kipando hichi cha ngamia alikinunua kutoka kwa Abu Bakar As-Siddiq. Ngamia wake wa kwanza Al-Qaswa amemnunua kutoka kwa Abu Bakar As-Siddiq, na ndio ngamia aliyehama naye, na ndio ngamia aliyekuwa akiongozwa na wahyi. Akifika pale Madina, masahaba wanataka kumshika, akisema da'uha fa innaha ma'mura, mwacheni huyu amepewa amri, pale atakaponitua ndipo nijenge msikiti wangu. Amekwenda mguu mosi mguu pili mpaka akatua pale palipojengwa msikiti wa Quba. Huyu anaitwa Al-Qaswa, mpaka ana jina Sheikh, ana jina, anaitwa Al-Qaswa. Huyu ni kipando cha kwanza cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia alimchukua huyu huyu ngamia Al-Qaswa katika vita vya Hudaybiyah, katika Fathu Makka, vita vya Fathu Makka, na hata Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga, alisimama juu yake akawaaga Waislam na akatoa khutba ya kimataifa ambayo mpaka leo ipo katika vitabu mbalimbali. Anaitwa Al-Qaswa. Kipando chake cha pili pia alikuwa anangamia amemwita Al-Adba. Al-Adba, huyu bwana alikuwa ana sifa ya mbio, hajapatapo kupitwa katika maisha yake. Mpaka kuna bedui alikuwa anaishi maporini, aliposikia Muhammad ana chuma standard, ana chombo, ana kipando, amekiita Al-Adba, ngamia huyu hapitwi na yoyote. Bedui alikuwa ana ngamia na kwenda kwa kasi zaidi, kamleta pale kushindana na ngamia wa Mtume Muhammad. Mashindano yakaanza kati ya ngamia wa Mtume Muhammad Al-Adba na ngamia wa Bedui. Kwa bahati mbaya ngamia wa Bedui akashinda. Masahaba wote wakapata dhiki na tafash na stress. Mtume akacheka akasema, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachodumu kwa kasi yake wala nguvu yake. Kwa hiyo huyu ni kipando cha pili, anaitwa Al-Adba, ambaye alikuwa na sifa ya kutopitwa na ngamia yoyote, na kwa mara ya kwanza na mara moja tu alipitwa na ngamia wa Bedui. Chombo cha tatu cha Mtume Muhammad kilikuwa kinaitwa Al-Jad'a, na pia kilikuwa ni ngamia. Je, alikuwa na ngamia watupu? La. Njoo sasa usikilize, alikuwa ana nyumbu. Nyumbu huyu kipando cha Mtume Muhammad alikiita Ash-Shahba.
Na kilikuwa ni chombo cheupe, nyumbu mweupe, anavutia kweli kweli. Lakini kipando kingine cha Mtume Muhammad, alikuwa ana farasi amemuita kwa jina la Ufair. Ufair, Ufairu, ngamia mwekundu. Shekhe, hapa tunapata ushahidi, nyumbu mweupe, punda mwekundu, alikuwa ni punda mwekundu. Ufair ni punda mwekundu shekhe, mpaka rangi tofauti. Je, alikuwa ana hao tu? Hapana, alikuwa na nyumbu mmoja mtata sana, alipewa jina Duldul au Daldal. Majina hayo ya vipando vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia alikuwa na nyumbu mwingine amemuita Fidda. Lakini pia alikuwa na farasi mmoja amemuita Al-Luhaif. Yani hapa kwa uchache nimekusomea vipando kama vinane vya Mtume Muhammad, na alikuwa akivibadilisha, akienda huku anamchukua huyu na huku anamchukua huyu, wala haikuwa dhambi akasema nabaki na kamoja tu. Alikubali vyote, vingi alipewa zawadi na vingine amevinunua kwa pesa zake yeye mwenyewe. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimletea usafiri wa kimataifa. Wallahi hakuna rais hata mmoja duniani ambaye aliwahi kumpanda usafiri huu wa kimataifa. Waislamu wote mnamjua, anaitwa Al-Buraq. Ndege hawa tunaopanda hawa Emirates, sio Ethiopia, sio Air Tanzania, hawa wanaishiaga tu, wanakata mawingu, kisha tunajikuta tukiangalia chini ardhi hatuoni, ni mawingu, na juu ni mbingu, hatujui tuko wapi. Hawa ni cha mtoto. Alikuwa ana mnyama anaitwa Buraq. Sifa yake alikuwa ukubwa wake na urefu wake ni kati ya farasi na nyumbu, na alikuwa mweupe kweli kweli, na alikuwa na mbawa mbili. Kaitwa Buraq kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, alikuwa akienda kasi kama vile ukali na nguvu ya umeme, kiasi ambacho akinyanyua mguu wake mmoja ameshakata kilomita nyingi sana. Yaani upeo wa macho yake ndiyo mguu wake unaangukia. Kuanzia hapa Mtambani nyumba zote zingevunjwa mpaka Ikwiriri, mpaka Mtwara, pako wazi hivi, basi mguu wake mmoja ashafika Mtwara. Lakini pia kaitwa Buraq kwa sababu alikuwa na shaini sana, anang'aa sana na anameremeta sana. Huyo ndo aliyemchukua Mtume Muhammad kutoka msikiti wa Makka mpaka msikiti wa Palestine, Baitul Maqdis, na kutoka pale shekhe mpaka mbingu ya saba. Na kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 350. Afwan, ni mwendo wa miaka 500. Kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500. Akijitia kimbelembele mzungu akasema anaenda mbinguni, anaishia juu kwa juu. Kaburi lake ni huko kwa juu kwa juu, kwa sababu hakuna anayeweza kuishi miaka 500. Sasa mbingu ziko saba, kuanzia mbingu ya kwanza mpaka saba. Piga hesabu 500 mara saba. Takriban mnyama huyu alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka mpaka Palestine, kutoka Palestine mpaka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, kwa mwendo wa kwenda tu miaka 3500, na akamrejesha kwa mwendo wa miaka 3500 takriban mwendo, sisemi kilomita jamani, sisemi kilomita jamani, ni mwendo wa miaka 7000 kwenda na kurudi. Hatumii petroli wala babake petroli wala dizeli wala mafuta maalum ya ndege. Ni huyo ni kipando maalumu cha Mtume Muhammad. Ndugu zangu, khutba yangu tangia Ijumaa iliyopita nilikuja na anwani ya khutba inayosema mambo manne ni katika furaha ya dunia.
Kwa nini nimeamua kuja na khutba hii? Kwanza, alhamdulillah, siku zote kama dai na mlinganiaji wa Kiislamu ninapenda kuja na vichwa vya habari tofauti tofauti, tena vipya vipya. Kila ambacho nimekifahamu, nimekisoma na kimethibiti, huwa napenda kukiwasilisha kadri ya vile Allah atakavyonijalia. Lakini jambo la pili, nimekuja kufuta mawazo potofu ya baadhi ya Waislamu kwamba Uislamu unakukataza kuishi vizuri. Si kweli. Hadithi sahihi nimewasomea tangia Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa ya leo. Mtume wetu anasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza kupata mke mwema, jambo la pili kupata jirani mwema, jambo la tatu kupata nyumba, maskani, makaazi yenye wasaa. Na hajasema nyumba dhiki. Na akasema atakayepewa nyumba dhiki, kiduchu, vyumba vidogo vidogo, ili mradi huyo hana furaha ya dunia. Jambo la nne akasema kipando kizuri. Namwomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, kila Muislamu aliyokuwepo leo katika msikiti huu wa Mtambani ambaye hana mke mwema, ya Rab, ya Rahman, ya man ala al-arshi istawa, wajalie wake wema. Kila aliyekuwa humu ndani ambaye hana mume mwema, wapo wanawake kule nyuma, Allah awape waume walio wema. Kila Muislamu aliyokuwemo humo ndani katika msikiti huu wa Mtambani na wanaotutazama katika vyombo hivi, ya Rabbi wajalie wapate majirani wema. Kila aliyekuwepo ndani ya msikiti huu wa Mtambani na anayetutazama kupitia katika vyombo hivi, ya Rabbi wajalie nyumba tena zaidi ya moja, ya Rabbi zenye kheri na baraka na zenye space kubwa kabisa. Kila aliyekuwepo ndani ya msikiti huu na ananitazama kupitia vyombo hivi, ya Rabbi wajalie vipando, si kipando, vipando tena vizuri kabisa, kama magari ya kisasa na sio vimeo. Na haya ndio maisha bora, na hivi ndivyo alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, nas'aluka sa'adata ad-dunya. Allahumma innana nas'aluka as-sa'ada fi ad-dunya wal akhirah. Allahumma innana nas'aluka sa'adata ad-darain ya arhamar rahimin. ارزقنا أزواجا صالحين. اللهم وارزقنا مراكب ومساكن حسنة يا أرحم الراحمين. يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم أغننا عمن سواك، اللهم أغننا عمن سواك. اللهم أعط كلا منا مسألته، اللهم أعط كلا منا مسألته. حاجاتنا إليك كثيرة يا من لا يريد بيانا ولا تفسيرا، يا من يجيب العبد قبل سؤاله، أعطنا سؤلنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. نسألك السعادة في الدنيا وفي الآخرة. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.